Tawi letu hili la PBZ mkoa huu wa Morogoro litasaidia kuhudumia wateja mbalimbali waliopo katika mkoa huu wa Morogoro na mikoa jirani, na pia ni kiunganishi muhimu kati ya matawi yetu ya Dar es Salaam na mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wa tawi letu hili hapa Morogoro kwa kiasi kikubwa kutaimarisha biashara kati ya Tanzania bara na Zanzibar, kwani mkoa wa Morogoro unazalisha mazao mengi, hivyo wafanyabiashara wa Zanzibar hawatalazimika tena kuhatarisha usalama wa pesa zao kwa kusafiri nazo na kutumia njia zisizo rasmi. Aidha, kwa wananchi wa Morogoro ambao wanakuja Zanzibar kwa matembezi au kwa biashara, hawatalazimika kubeba pesa nyingi mkononi wanapovuka bahari kuja visiwa vya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwepo kwa tawi hili hapa mkoani Morogoro ni suluhisho muhimu, kwani wateja wetu ambao kwa kipindi kirefu walilazimika kuja Dar es Salaam ama Dodoma kufata huduma za PBZ. Mheshimiwa.
Lakini vile vile nataka nikueleze Mheshimiwa mgeni rasmi, kule Zanzibar kuna maeneo ukiyataja tu basi ni wakazi wa Morogoro. Kuna eneo la Ndagaa, kuna eneo la Kiboje, kule ni Waruguru watupu. Kwa hiyo Zanzibar na Morogoro ni dugu moja, na hili tawi la benki liloanzishwa hapa au benki ambayo imeanzishwa hapa itaweza kuwasaidia sana wale wakulima wa Zanzibar waliokuweko hapa Morogoro, lakini vile vile wananchi wa Morogoro ambao wako pale Zanzibar watakuwa sasa hivi hawana haja kuhangaika na vikapu vya pesa, maana kule Zanzibar wanatengeza hela nyingi sana, wanakuja nazo kwa vikapu. Kwa hiyo watapitishia kwenye benki ili kuhakikisha kwamba huduma za ndugu zao zinawafikia kwa karibu.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa sera zao mzuri za fedha na uchumi hapa nchini. Ni ukweli usiopingika kuwa sera wanazoendelea kuzisimamia ndio msingi hasa wa ukuaji wa sekta ya ufedha, hususan kwenye swala la kuleta suluhisho la huduma za kifedha kwa wananchi. Wakati wote tumeshuhudia mabadiliko haya yakishamiri kote mpaka kwenye ngazi za vijiji na vitongoji, lakini kubwa ni kwamba tumesogeza huduma kupitia taasisi za fedha na kurahisisha namna ya kufikia huduma hiyo kwa njia ya mitandao na vinginevyo. Ndugu wananchi, leo hii ni siku muhimu sana kwa sababu tunaendeleza dhamira ya viongozi wetu hawa wakuu wawili na katika kuleta maendeleo ya haraka kwa Watanzania kupitia uwekezaji mkubwa wa wananchi kiuchumi. Ninayo furaha kubwa kuwepo hapa leo kwenye sherehe za ufunguzi rasmi wa tawi hili jipya la Benki ya Watu wa Zanzibar hapa Morogoro. Ufunguzi wa tawi hili kama tulivyosema ni ishara maendeleo ya uwekezaji katika sekta ya kifedha ambayo imedhamiriwa kupandisha uwezo wa sekta ya fedha hapa mkoani Morogoro. Hii ni fursa muhimu kwa wananchi wa Morogoro kuongeza uwezo wao wa kupata mitaji kwa ajili ya shughuli zao, na sasa PBZ iko kwenye mikono yenu. Kuanzishwa kwa tawi hili la Benki ya Watu wa Zanzibar hapa Morogoro pia kuna manufaa makubwa, ikiwemo yale ya jumla ya kutoa huduma za kibenki, lakini pia kuna kuchangia upatikanaji wa ajira wa vijana na kuchochea shughuli za uchumi katika eneo mbalimbali. Huu ni uwekezaji mkubwa, na hivyo jukumu letu sote kuhakikisha kwamba fursa hizi zinatumika ipasavyo na kuleta manufaa kwa kila mmoja wetu. Niendelee kutoa rai kwa wananchi wote kuipokea benki hii na kuitumia benki hii ambayo pia ina huduma mzuri sana na gharama nafuu za upatikanaji wa fedha zake kwenye nyumba hii. Ufunguzi wa tawi hili la Benki ya Watu wa Zanzibar almaarufu PBZ hapa Morogoro ni miongoni mwa vichocheo vya maendeleo ya kiuchumi katika kuwahudumia wananchi ambao ni sisi tulioko hapa. Hii benki yetu ni ishara ya dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita katika kudumisha muungano wa Tanzania kwa kuifanya Benki ya Watu wa Zanzibar nayo pia ifanye kazi pia Tanzania bara.